Ila kitu ambacho kinanichanganya kwamba sio mtu mmoja ambaye anazungumzia hicho kitu. Ni watu wengi sana ambao nikikutana nao wanasema una mahusiano na Shagongo. Sasa ninapokufuata alafu ukakataa, maana yake unanidanganya, si ndio maana yake?
Hapana. Max, kitu cha kukuambia ni kwamba hakuna binadamu anayependa maendeleo ya mtu. Hata ufanye mema kiasi gani, kuna watu au mtu ataharibu ule wema uliofanya. Kwa hivyo kuwa makini sana na binadamu.
Sababu ya yote hasa mimi kukufuatilia na kukuuliza ni sababu moja tu. Na kwa sababu nakupenda. Ndio maana nimekuwa hivi, yani kwanza nimekuwa mnyonge sana kwa vitu ambavyo navisikia. Alafu nikisikia nakuwa navichukulia vitu vikubwa hata kama unasema ni kidogo lakini ukweli.
Sawa Max. Mimi naelewa, lakini kuwa makini. Pia naomba unipe muda kwa hilo, kwa sababu sihitaji kukurupuka.
Usiwaze kuhusu hilo.
Haya, sawa.
Oh, maisha ya mtaa, kila mtu na stori yake.
Mdogo wangu, mbona naongea kila siku kitu kimoja afu unielewi? Nilikwambiaje kuhusu wanawake?
Kaka, nikuulize swali. Hivi haujawahi kupenda labda kwenye maisha yako?
Sasa unavyoona mimi na wewe tunalingana.
Sio mwili, kimwili wala miaka, hapana. Kihisia. Hisia zipo sawa brother. Unaruhusiwa kupenda hata kama ni mtoto. Nina moyo brother.
Mdogo wangu, yani shida yako wewe hapo ni mdogo sana. Hawezi kumaintain mapenzi unajua. Ila nikwambie kitu mdogo wangu. Kwa sababu nishaongea muda mwingi sana afu hutaki kunielewa. Mimi naachana na wewe. Ikisha kuramba ndio utakuja kujua mapenzi ni nini.
Isitoshe nimechoshwa na huu mtaa. Ipo siku moja nitakuja kufanya kitu, dunia nzima itakuja kunishangaa.
Sawa.
Nahisi utakuwa umenielewa.
Kama kuna mwanzo mpya nianzie hapa. Kama kuna rehema ishuke sasa. Mimi si mkamilifu, nilijaribu kupambana. Usiniache peke yangu katikati ya dhoruba.
Mbona kama uko sawa? Tatizo nini?
Huko sahihi, sipo sawa. Nilikuwa napita pita zangu mtaani, nikamkuta Shagongo anaongea vitu vya kipuuzi kabisa kuhusu Saya. Kwa kweli nijaa na hasira, kwa nikajikuta nimegombana naye.
Lakini usipende kugombana na watu kwa ajili ya mtu asiyojua thamani yako.
Ni sahihi unayosema. Na pia kwa sasa hakuna mtu yote ambaye anajali chochote kuhusu mimi zaidi ya kwako wewe. Yaani najisikia sana faraja jinsi ambavyo unanikea na unanipa maneno mazuri. Kwa kweli unanijali. Nashukuru kwa hilo.
Naona ushaanza kunielewa sasa.
Nifanye nini mimi niweleze nani tatizo langu? Sina wa kumuamini, sina wa kumueleza. Chozi lanitoka, hakuna wa kunifu.
Kila mdogo wangu, nimesikia taarifa zako huko mtaani Umekuwa na tabia mbaya sana. Tabia za kupenda wanawake. Nasikia unalilia wanawake, unajua bado umri wako mdogo. Haupaswi kufanya hivyo, bado hujafika huko.
Hapana dada. Huo ni uzushi tu wa mtaani. Unajua tena mimi mdogo wako sawa. Kwa watu lazima nione hivyo.
Lisemalo lipo.
Sawa, lisemalo lipo ila kwangu alipo.
Haya sawa, kumbuka kuna magonjwa lakini.
Hebu dada bwana, tuachane na hizo habari. Tuongelee habari zingine. Huo ni uongo.
Sister vipi?
Poa, karibu.
Mbona kama kuna kikao?
Ndio, nilikuwa naongea na mdogo wako hapa. Amekuwa na tabia za ovyo sana huko mitaani.
Yaani kumbe nao umejua.
Sasa wote tumeongea habari za kiume kula unakuja kumletea dada. Sasa ndo nini sasa? Habari za kiume za kiume, za kike za kike.
Kwa hiyo kila ni kweli?
Umeona? Yaani anachukulia poa, yani anaongea yani kama anaongea vile sina na mdogo wake. Sijui mimi si kaka yako mimi.
Hamno, who are you crazy? Ah. Mbona msamda mmoja unakuwa kama hujielewi?
Toka hapo wewe.
Jasiri wa maisha.
Kaka,
Niambie.
samahani, kuna ujumbe wako. Kuna dada fulani hivi anaitwa Momo. Ameniambia kuwa nje nikufikishie huu ujumbe. Anasema anakupenda sana. Kaka, Momo vile unisikilizi hivi.
Achana naye. Talishughulikia mwenyewe.
Jasiri.
Saya. Saya.
Karibu. Saya yupo ametoka kidogo.
Asante. Mambo. Unaitwa nani?
Wewe jina langu linakuhusu nini?
Hamna, nimekuuliza tu nataka kujua. Maana umenikosha. Unajua ni mweupe ndo vitu vyangu hivyo. Wewe ni mfano wa maji yaliyotiririka. Na ndio maana kwako nimeganda.
Hivyo unajielewa kweli wewe na unachokiongea?
Ah, sio hivyo bwana. Relax. Kwa romantic basi. Bado sijamaliza shida yangu lakini.
Umetumwa eh? Hivyo hujioni kama ni mtoto mdogo?
Hapana bwana, nikabidhi moyo wako.
Yaani vitoto vingine bana vinatia hasira kioni kwanza.
Shoga yangu Isaya. Makubwa.
Kuna nini kwani?
Yule mtoto yule kila kale kadogo dogo kalinifuata. Eti na kenyewe kanakutaka.
Yaani kiukweli nimechoshwa na maneno ya huu mtaa. Maana mtaa mzima unanizungumzia mimi tu. Nikipita Saya, nikitoka Saya, kichwa cha habari cha huu mtaa ni Saya, Saya, Saya. Kiukweli nimechoka. Na yani kuna wakati naona aibu mimi. Kuna muda inafikia naona aibu hata kupita mtaani.
Mimi kiufupi tu shoga zangu niwaambie ukweli. Kuna msemo wahenga wanasema mficha malazi mauti humuumbua. Kiufupi mimi nampenda Max. Ila nilivyoona Max anampenda Saya, nikabidi nijiweke pembeni.
kwa sababu niliogopa kuumia.
Sasa hizi
Salamu.
Saya, fadhali hata nimeukuta hapa. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka nikuelekeze, sawa? Yaani masuala ya kuwachanganya watu achana nayo. Si unanielewa vizuri? Yaani masuala ya kumchanganya mdogo wangu achana nayo. Kama unaamua kumpenda mtu mmoja, basi umpende mtu mmoja, sawa? Nikwambie kitu. Ujue Max mimi ni rafiki yangu sana.
Sikia nikwambie kitu kakaangu. Kiukweli nimechoshwa na maneno yenu. Yaani binadamu mmenichosha kiasi kwamba ni mpaka nahisi aibu. Mmeshanichafua mtaa mzima tayari. Nikipita Saya naonekana mimi Saya ndo malaya, Saya ndo muhuni. He? Halafu kingine, mi yule mdogo wako sijawahi hata kukutana naye. Eh? Hata kuniambia ile dada, dada nakupenda sijui nini. Kiukweli kanichafua. Yaani mimi naonekana natembea hadi na watoto wadogo.
Yaani mimi sitaki kujua kwamba ni mfupi au ni mrefu au ni mtoto, mimi sijui. Lakini ndio hivyo nakuelekeza. Kama unaamua kumpenda Max, basi umpende Max. Kama unaamua kumpenda mdogo wangu, mpende mdogo wangu. Si unanielewa? Kwanza wewe nakushangaa. Unakuja na mioyo miwili? Au ni tamaa tu?
Sikia nikwambie kakaangu. Mkanye huyo mdogo wako, mwambie achoke kunifuatilia na aache mambo yangu na asiendelee kunichafua mtaani.
Sawa.
Sijamaliza. Na kati ya hao wote uliowataja, si Shagongo, si Maxi, wala sio huyo mdogo wako. Hakuna ninayempenda kati yao. Tena msiendelee kunichanganya. Maana nimechoka.
Sasa nikwambie kitu. Nakwambia kitu kimoja tu. Acha kuchovya chovya.
Na ni tatizo langu, sina wa kumuamini, sina wa kumueleza. Chizi
Kwa kweli kitu ambacho kimenikwaza zaidi ni kupoteza muda kwa ajili yake, kuwa busy na yeye, kupoteza mpaka pesa sometimes. Lakini kitu nilichokiambulia ni maumivu tu, kwa sababu kwa taarifa nilizozipata ya kwamba amesema mimi hanihitaji na hata hanifikiri katika kichwa chake.
Pole sana, ila usijali, maana sio kila unachokipambania lazima kiwe upande wako. Kuna vingine vinakuja tu kwa ajili ya kukupa fundisho, ila mimi nipo, usijali.
Kwa unachokimaanisha kwamba upo kwa ajili yangu?
Sasa mdogo wangu, tumekuja huku kutafuta maembe. Hatimaye ni tumeambulia embe moja tu.
Kwani dada kuna ubaya tukigawana?
Sasa tufanye hivi mdogo wangu. Ili embe hili kalilie nyumbani, maana hatujaja na kisu. Kule nyumbani tukifika tunalikatakata, tunalila vizuri kwa chumvi.
Dada sikia nakwambia, meno Mungu ametupa kwa ajili ya kula. Kwa hiyo ngoja nikuone.
Unaboa. Hem, liache ile embe tutaenda kula nyumbani. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Dada una kilanga. Ehe! Hapo hapo nimekumbuka.
Umekumbuka nini?
Nisaidie. Yaani dada nimekumbuka. Ehe, unamjua yule mvulana yule kile kidogo.
Kafanyaje tena yule kaka?
Yaani hapo hapo dada kaja nyumbani. Maneno alioniambia. Niache.
Maneno gani?
Dada, sikaanza kunitongoza.
Eh?
Kaanza kuniambia mara mimi mzuri, sijui nini nini, mara kinywa maji anaenda kwenye glasi, mara we mbaya, wala hakupendi. Yaani tena wewe sijui kama akikuona sijui anakuona kaa nyumba, kali mti lilosimama sijui kwenye mkuyu huko sijui wapi. Yaani kakupondea dadangu, wewe acha tu.
Ila mimi kanitongoza kaniambia mimi mzuri na shepu nzuri, mtoto nimetulia, kanimwagia maua mengi dada.
Ah, kwa hiyo unajisifu kabisa kanimwagia maua mengi dada. Kwa hiyo umelizika kabisa na hicho alichokifanya.
Hey, dada si unapenda.
Wewe ni chizi eh?
Hey, dada naomba tusifikie huko. Yeye ndo alikuwa ananiambia, sio mimi.
Nisikilize kwa makini. Yule kijana kanishanichafulia mtaa mzima, nasemwa mimi tu, mimi malaya. Yule mtoto kanichafua. Unajua maana ya kuchafua? Halafu leo anataka sasa, hajalizika kunichafua mimi, anataka achafue na familia yangu yote. Sasa nisikilize kwa makini. Yule kijana siku nikakutana naye, ama zangu ama zake. Oya, nitakachomfanya ataenda kuhadisia mizimu ya kwao.
Sasa dada utamfanya nini yule mtoto?
Wewe, mimi ni dada yako, tena nisikilize kwa makini. Hujui ni mangapi nayopitia huko mtaani. Wewe si unaona shebele shebele tu ukiwa umekaa nyumbani unakuta unakula ugali na majani ya maboga unaona furaha tu. Hujui mimi shida ninazopitia huko mtaani, mimi nasemwa vibaya dada yako.
Basi dada tusifikie huko. Ya ngozi tumwachie ngozi, twende nyumbani.
Kwanza ngoja mimi namfuata huko kwa hilo embe nitakutana nalo nyumbani.
Hey, si dada unaenda?
Maisha ya mtaa yamenifundisha kwa maumivu, sio kila anayekupenda atabaki.
Mdogo wake Maxi. Ndio wewe?
Ndio mimi niambie.
Ah. Hivi unajua ya mtaani?
Ya mtaani?
Eh. Uyajui?
Siyajui.
Yaani ile kile kivana kile kikila. Eti na chenye kinampenda Saya.
Nampenda Saya?
Eh.
Mimi nilikuwa sijui.
Ah. Kwani Max yuko?
Yupo nyumbani.
Hii, kumbe yupo.
Eh, yupo.
Ah, nilikuwa sijui. Haya bwana.
Ah, dada.
Mhm.
Nashukuru sana kwa mawazo yako mazuri ulionipatia. Nahisi yamenisaidia na nimeweza kupata kazi. Asante sana dada yangu.
Aisee, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo la furaha pia, maana haikutarajiwa hivyo. Mimi ninachokuomba, kapambane, pigana kiume, mambo yaende. Na kingine pia ni kuombe tu au cha kukushauri. Wahenga wanasema chezea mshahara, usichezee kazi, maana kazi ni ngumu kuipata. Sawa.
Ah, ni kweli unachokizungumza dada yangu. Japokuwa nayo wahenga waga ni waongo. Na kuna anasema kwamba ukiona mwanaume amefanikiwa, jua kuna mwanamke mwenye akili sana nyuma. Mimi naona mambo yangu yameanza kwenda na mwanamke hayupo.
Yaani unachekesha kweli yani. Haina shida basi.
Basi sawa. Ila hapa nilikuwa naelekea nyumbani. Ila nikasema nipite kwa dadangu kidogo niweze kumshukuru, maana ulichokifanya ni kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Basi sawa, haina shida. Usiogope siku nyingine kuja kuniomba ushauri au ukiwa na jambo lolote, karibu, usijali.